Diala si Diala. Namba zinajieleza kaka.
Kwa Mpanzu mnaye mnatamba naye.
Na anaweza kawepo kwenye mechi. Sasa kuja kuangalia mechi kwani kuna ubaya? Mtu amesafiri zake aje kuangalia mechi kuna shida? Je, kama ni shabiki wa Simba unamzuia?
Hakuna mchezaji anakuwa ni shabiki wa timu.
Sasa Mpanzu bwana.
Kama Chama alivyokuwa shabiki wa Yanga.
Mpanzu kawai kweli kweli sana.
Na safari hamjataka makosa ya Manzoki aje afu asicheze. Safari huyu anakuja anacheza.
Anakuja anacheza, anaingia moja kwa moja kwenye kikosi, kwenye mfumo wa mwalimu. Moja kwa moja. Hiyo ataingia kivipi?
Kama ingia kwenye mfumo.
Ah, wewe Mpanzu. Ah, wewe lazima aingie.
Huyu Mpanzu lazima aingie.
Tutamforce.
Mtamsukuma mpaka aingie.
Mpaka ataingia kwenye mfumo wa mwalimu.
Au ndo mwalimu aingie kwenye mfumo wa Mpanzu.
Vyovyote vinawezekana. Ila Mpanzu acheze.
Ila Mpanzu
Acheze.
Tajiri kafanya kufuru hii.
Ah, kafanya balaa. Alokuwa na tajiri ampokonye pochi. Ah, atasajili mpaka viongozi wa timu nyingine.
Eh bwana, atavaa jezi ya
Ya blue.
ametoa siri kwamba siku ya Jumapili atavaa jezi ya watoto kwa sababu bado ni binti mdogo sana.
Ni mdogo.
Ehe, lakini pili alikuwa anatupa dodoso hapa za namna ambavyo tajiri Mo, tajiri kijana barani Afrika, alivyofanya ukatili mkubwa kwa kumsainisha Elie Mpanzu winga tele za maestro, lakini pia saizi yupo kwenye ardhi ya mama, anazungumza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Furaha, furaha.
Ameshaanza kujifunza, kashaanza kujifunza ubaya ubwela.
Ameanza nini? Mbona nongwa? Mbona nongwa?
Ah, kashaanza kujifunza ubaya ubwela sasa nongo ni kashaanza kujifunza ubaya ubwela.
Sasa wenzenu wanasemaga kwamba AS Vita ni tawi lao, wenzenu wanasemaga pale ndo usemi wao.
Bwana AS Vita na tawi lao wanaweza kumiliki tawi kama labda wao ndio tawi la AS Vita. Ndio wao wanaweza kumiliki tawi kama la AS Vita.
Wanasema familia wale kule.
Shida wao wanapenda kujivisha majukumu, ndo tatizo. Ndo tatizo lao hapo. Yaani wanajua kabisa hapa tutoboi tunadhalilika, wanajivisha majukumu. Kwa mwisho wa siku wanadhalilika tu mtaani.
Kwa picha ya ukweli kabisa kwa usajili wa superstar mwingine kwenye kikosi cha Simba. Sasa mnaye Joshua Mutale ambaye mnamuita
Na wewe pia unaamini kama tumemsajili?
kabisa. Sio unaniambia wewe ndo kinda wa Simba, wewe ndo mtoto wa mwisho wa Simba. Maana Mziwanda ni mtoto wa mwisho.
Kwanza tunashukuru kama na wewe pia unaamini, lakini tutathibitishia hilo kwa vitendo.
Okay.
Elie Mpanzu ni kijana wetu.
Na inasema bado namba 6 mmoja hapa nchi hamtanyamaza mpaka avae nyekundu na nyeupe. Mnanongwa sana wewe Simba. Yaani Mpanzu kuna mtu atakwenda kucheza naye pale Simba. Namba 6 gani huyu jamani tunaambiwa? Cheko lako sasa. Cheka nione mwanya.
Mambo ni mengi ndugu yangu. Uzuri dirisha linakuja. Nakuja. Yaani kuna watu tutawafanyia vitu vya ajabu sana.
Kazi ngumu hii.
Sisi hatufanyi maigizo eh?
Kabisa.
Sisi tunanyoosha maelezo. Hatupo kwa ajili ya drama. Wao wamezoea drama, wametoka kwa Kagoma, wameona wamedhalilika. Kesi yao inaendelea.
Kesi bwana hatusikii tena kwa sasa. Ila si Yanga wenyewe wanadai, wanasema kuna hela walitoa kwa mjamaa.
Kitu ambacho kinatuuma. Sasa ile sio hela, ile change kaka.
Nauli walitoa. Ndio wanadai change sasa. Mtu dukani anataka change iliyobaki. Kwa nini nyinyi mmekaa kimya na nyinyi hela mna hakika? Kwa hiyo nyinyi mtarudisha hela ya Kagoma.
Sio sisi, mimi hapa.
K, sasa ngoja public isikie kwamba KAY Mziwanda breaking news.
Swala milioni
Uko tayari?
30. Swala wanasema amempa Kagoma milioni 30.
Ndivyo wanavyodai.
Wasiandikie barua uongozi. Mimi nitalimaliza. Swala dogo sana hilo. Milioni 30. Sasa umri huu nisimiliki milioni 30, si nitakuwa na matatizo.
Miaka 20, miaka 20 umiliki milioni 30 kweli?
Nitakuwa na shida.
Utakuwa sawa. Unasema itakuwa sio sawa.
Nitakuwa na shida.
Mimi namwangalia Joshua Mutale ambaye namuona kocha anampenda Fadlu.
Hivi unajua kama jezi ya Mutale imeondolewa kwa sababu gani? Mutale kwa anavaa namba ngapi?
Nambari 7, nambari 26 ambako tukajiuliza swali hivi kwa nini?
Sasa hivi anavaa namba ngapi? Na 6. Soma kodi hizo.
Kodi inasemaje?
Namba 7 si ya Mpanzu.
Kumbe hata jezi ya namba 7 ambayo imevuliwa kwa Mutale maana yake ni kwamba
Ina maana kuna mtu anakuja kuvaa. Sijui unanielewa?
leo unatupa za ndani wewe. Hizi za kambo hizi kwamba jezi nambari 7 ni jezi ya Elia.
Yaani Mutale akuvaa jezi namba 26 kwa bahati mbaya. Ni makusudio na jambo ambalo limepangwa. Kwa hiyo Elie Mpanzu anakuja kuvaa namba 7. Na hapa kodi leo.
Kwa jezi nambari 7 ni ya Elie Mpanzu, 26 na jezi mpya ya Joshua Mutale.
Yes.
Wenyewe watu wa Simba mnatamba kwamba ubavu Mpanzu ubavu Mutale. Yule Boka atajuta kumjua. Yule sana sifiwa atakutana na kiberenge cha hatari.
Hapana, yule asifiwi yule.
Asifiwi yule.
Mtu anakimbia kama anapiga hatua.
Yule akikimbia ananichekesha mimi bwana.
Akia Mungu. Kwamba
Safari tumezamilia kuwafanya watu nchi waikimbie. Kelele zitaanza kusikika sasa hivi, TFF wataitwa wote Simba.
Okay.
Acha ligi ianze kuchanganya.
Kwa usajili wa Mpanzu au
Sio usajili tu wa Mpanzu, dirisha dogo si linakuja.
Januari hapo.
Bado mchezaji mmoja.
Inatajwa namba 6 kwa moja na hii ya
Yes, na ubaya hayuko mbali. Tunaweza tukasalimiana, so mpaka utume mawakala. Unagonga tu nganganga. Kijana yupo? Yupo. Bwana, tumeingiza mzigo hapo kwenye account.
Tunamhitaji.
Tupeni kijani wetu.
Sasa namba
Na uzuri kijana anataka kuichezea Simba Sports.
yeye mwenyewe.
Yes. Kwani miongoni kuna interview yake alifanya hapa katikati. Akasema kila kitu kinawezekana. Sijui unanielewa.
Ndio.
Afu Bakhresa ndugu yetu.
Bakhresa ndugu yetu.
Mwanachama.
Hapo tunamzungumza Faisal Salum, maana kama umetaja Bakhresa kodi umeifungua hii.
Wewe. Sasa kwa nani asijua kwamba ni Fei?
Okay, watu wanajua.
Bakhresa ni mwanachama halali wa Simba Sports.
Kwa zoezi litakuwa rahisi.
Wewe tulia.
Kabisa.
Tulia ndugu yangu Isike, utaenjoy sana safari hii. Utaenjoy kupata content.
Na kabisa maana sasa
Tukiwa kwenye raha huwa tunatoa content za maana.
lakini tu wa kweli Elie Mpanzu, Dar es Salaam, Tanzania.
Kaingia jana. Jana alfajiri.
Leo K. Muona kila kitu K. Kwa hiyo kama chuma kimeingia jana.
Chuma kiko Dar. Kashaanza kupata harufu ya Dar es Salaam. Kashaanza kusikia harufu ya mitaro, maji machafu Jangwani pale, ndo kasikia hiki ndo kibanda chao. Hivyo kuna mtu tumemkabidhi ili aendelee kumuonyesha onyesha maeneo.
Tunangoja Jumapili anaweza akawepo kama surprise. Ukiacha kwamba Kagoma ni surprise.
Sio inaweza atakuwepo.
Nice. Leo kila kitu sio kipya.
Yani usiseme kwamba story ni ya kubahatisha. Yani atakuwepo. Kwa hiyo waambieni tu Elie Mpanzu atakuwepo Jumapili.
Elie Mpanzu atakuwepo Jumapili kuishuhudia klabu ya Simba ikielekea hatua ya makundi.
Tunyooshe tu maelezo. Kwani kuna la kujificha sasa hivi?
Hakuna, sio siri tena.
Sisi sasa leo hatuli nyama, sijui kuna ule msemo leo sijui tule nyama, sijui tule ndizi mtoto tutakuta chini. Leo hatuli ndizi. Tunakula ndizi na nyama tunazikuta ziko juu. Ndio maana nakupa story ambazo zimenyooka na ambazo zina kona kona.
Inasema bwana Elie Mpanzu kaja na shemeji, kaja na wifi yenu.
Kama moja kwa moja.
Kwa hiyo mama watoto yupo hapa.
Shughuli ni kubwa kaka.
Kwa hiyo mmechukua mmesajili familia zima.
Yaani amefika na amefikia kwake. Sio hotelini kwamba tunamhifadhi kwa muda.
Kafika kwake.
Amefika amefikia kwake. Na usafiri kaukuta.
Kwa hiyo kaja na familia yake, tukaja na wife tu kutulia kula maisha.
Sio kula maisha, kufanya kazi. Ndio maana kaja na mke wake.
Sasa unamwambia nini shemeji? Wifi, unamwambia nini? Kaja Tanzania sasa. Hey, Elie Mpanzu wa kwenu tayari. Sasa wifi, unamwambiaje?
Si tunachomwambia akaribia Tanzania, nchi ya amani. Tumempokea na tumempokea Bwana Elie Mpanzu, na tutawapenda wote kwa umoja wao, waendelee kushirikiana na Simba Sports na ahakikishe anampa Elie Mpanzu vile vyakula vya lishe lishe vizuri ili aje kutufurahisha wana Simba. Kachoka matusi.
Kadhalika sana.
Vibaya mno. Vibaya mno. Alafu uzuri ni kwamba yule sio mfanyabiashara, yule ni mpenzi na mwanachama wa Simba Sports.
Kula sana mapanga.
Kwa kuna wakati anaumia kama shabiki. Yaani achana tu na kutoa fedha. Yaani anaumia, ana feel kama mshabiki. Umenielewa? Kwamba kwa nini hivi na hivi? Na ndio maana tunasema ubaya ubwela. Ubaya umerudi. Mo karudi kwenye kiti chake pale. Tunaendelea kula minyama minyama wana Simba.
Sasa na ndio sasa niibie siri kwamba
Tutanenepa sana. Yes.
unaona hii ni mshambuliaji na mchezaji mshambuliaji
Uzuri ni kwamba tunapokuwa kwenye mechi za maamuzi za kuamua hatima ya Simba, unaweza ukashangaa yule Amini Abdulrazak Hamza ndo akafunga siku hiyo, au ukashangaa Shabalala ndo akafunga siku hiyo, kwa sababu hizi ni mechi za maamuzi. Yes, ni mechi za maamuzi, yoyote anaweza akashinda.
yote
Kama atashinda Ateba ni jukumu lake kufanya hivyo, lakini kwenye mechi za maamuzi wanashindaga watu ambao hukuwahi kuwatarajia kwamba huyu atascore leo, sijui unanielewa. Shangaa Shabalala kascore, sijui unanielewa. Chimaloni kascore, sijui unanielewa. Debora Fernando Mavambo kascore, umenielewa? Kwa hiyo unaweza ukakuta Simba ameingia hatua ya makundi, Mabeki ndo amescore au viungo wakati ndo amescore. Sijui unanielewa vizuri. Ya, kwa hiyo ni mechi ambazo hazina hatima ya nani afunge. Akiscore Ateba ni jukumu lake kama striker. Lakini kuna wakati pia mechi hizi hazina mwenyewe yoyote, kama mechi ile ya Wydad alikuja akascore tu Onana, afu shughuli kaishia pale.
Hapo papo.
Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo usishangae siku hiyo Mutale ndo akascore.
Joshua.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
SGR.
Kwa hiyo hizi mechi hizi mimi nazijua, sio mechi ya mtu fulani. Au ukashangaa pia mgeni rasmi mwenyewe ndo akafunga.
Yusuf Ali
Anaitwa sisi tumebaki na Kagoma, kuna watu tumewapa Yusufu.
Ni mbaki na Kagoma. Alafu milioni 30 nimepeleka kule kwa Yusuf.
Yusufu Mkule pia si Yusufu.
Bwana Yusuf kule pia Yusuf. Bwana, wanasema kwamba nyinyi mpo shirikisho lakini mna furaha, yani mnaona ubora wa timu yenu na mpira mkubwa, lakini wale wako klabu bingwa lakini mpira wao ni kama vile wanacheza mashindano ya kawaida.
Sio mashindano ya kawaida, shida kucheza na wafanyakazi wa benki ndio tatizo. Sisi tunacheza na Al Hilal Tripoli, timu ambayo ina mizizi ya kitimu kabisa, na unaweza kuona usajili mkubwa ambao wamefanya. Kumsajili Mabululu ambaye amefanya balaa zito kwenye AFCON, kaka, sio jambo la mchezo mchezo. Lakini wale unaona wamecheza vitu vya sababu huku kuna Wydad Casablanca, kuna RSL Berkane, kuna ASEC Mimosas, kuna Wydad nimewataja? Kuna Simba Sports. Wydad Casablanca siwataja, umesema Berkane, Wydad Casablanca. Hakuna Marumo Gallants kaka. Kaka, kuna CBE huku timu, yani wewe ile CBE ni sawa sawa nyewe waandishi mmejikusanya naenda kucheza na wale jamaa.
Gor Mahia.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tunacheza na timu ambayo kiukweli tunastahili, na ndio maana rais wa CAF Motsepe akasema mechi ya Simba dhidi ya Al Hilal ndio mechi ambayo ina hadhi ya nusu fainali.
Ndio. Nusu finali ile game.
Ili waone wao wamecheza bonanza, wanacheza bonanza. Wamekimbia mji hapo. Sio kama eti wamekimbia sijui ati namna gani vipi. Kwanza wamejua uwanja hawawezi, hawana hiyo nguvu. Yaani wako radhi wajae kwenye supu lakini sio kununua tiketi, hawana hiyo nguvu. Lakini pili, wameona kabisa timu ambao wanacheza nayo. Yes, kwa hiyo ndio maana wamekimbia na ndio maana mji umetulia. Vibaka, yaani unaweza kuongea na simu usiku na usikabwe.
Okay.
Vibaka wote wameondoka hapo mji huu. Ndio maana unaona mji umetulia.
Sio kama nyinyi mmewafukuza.
Wamejifukuza, wanauweza uwanja, wanauweza
Kufanyaje? Kujaza au
kuujaza, wanauweza. Wameenda kule kwenye kiwanja cha watu 15,000 na bado hawajajaa.
na jana imeonekana Ally Kamwe naye anasaidia kuuza tiketi. Yaani naye ana kimashine kile. Anasaidia saidia kidogo.
Bwana bwana, mambo magumu kweli yali.
Mambo mazito eh? Ndugu zenu mambo mazito.
Mimi bwana nakerekwa sana na mashabiki wao.
Kwa nini?
Wamekuwa sio watu wa mpira.
Kivipi?
Yaani timu yao ambayo ina ubingwa mara tatu mfululizo, timu ambayo imejaa wachezaji wazuri, umenielewa? Japokuwa ni wazee, lakini japokuwa ni wazee,
Lakini wazuri. Kina Chama wazuri lakini wazee.
ni wazee, Chama miaka 37 kaka.
Lakini wazuri.
Ni wachezaji wazee lakini ni wazuri.
Wazuri.
Yes, lakini sijui kwa nini hawapendi kusupport timu yao. Yaani sijui wana shida gani, lakini hili limesababishwa na viongozi wao pia. Huwezi kuweka big match like wao na Mamelodi Sundowns ukaweka mechi bure. Alafu na kwa pia hii mechi wangecheza hapa, hata wangepika supu uwanjani watu wasingekuja.
Kweli?
Nakwambia sisi kuingia bure ni dhambi kubwa mno.
Watu watakuja kumwangalia Prince Dube. Nyinyi Simba.
Ni bora kiingilio kiwe hata buku, lakini nimetoa fedha nimeingia uwanjani. Mimi na tiketi hapa, hii hapa.
Tayari una VIP yako eh?
Hii hapa tiketi. Sio kadi tu kaka. Yeye akasema hii.
Yaani kwa hiyo sio shabiki oya oya, si ndio?
Akata.
Wewe ni mfia timu kabisa. Unachangia maendeleo ya klabu yako ya Simba.
Mtoto wa Mangungu.
Unachangia maendeleo yako ya Mpanzu. Yaani hela Mpanzu wewe unaanza kuilipa.
Umeona? Hii ni tiketi. Umenielewa?
Bwana, tiketi ya Elie Mpanzu tunaiona hapa ya Jumapili.
Hii hapa tiketi.
Hii ndio tiketi ambayo Elie Mpanzu ataingia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Umenielewa? Hii hapa tiketi. Ya 5,000 hiyo.
Tiketi ya 5,000 orange inasoma hapo.
Orange. Umenielewa ndugu yangu? Hii hapa.
Bwana
Kwa hiyo sisi tunajua umuhimu wa kulipia viingilio. Na mpira ni starehe kaka. Na raha ya starehe ni kuigharamia.
hivi
Sasa mimi hata sijuagi wale jamaa wana matatizo gani. Yaani unashindwaje kuja uwanjani ukiwa timu yako imechukua makombe zaidi ya matatu?
Tena mfululizo. Yaani unashindwaje?
Unashindwa kuelewa.
Mimi najisikia vibaya, yani ni watu ambao
Oh, kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga, kina nani nani.
yani unatuona sisi watu wa Simba, wakina Mzalamu, wakina Pasi Milioni, wakina Mzee wa Saluti, wakina sijui GB 64, wale wanaitwa sijui maarufu wa Simba Sports, wakisimama na kuzungumza wana Simba wanasikia raha. Wakisimama na kuzungumza wana Simba wanasikia kile ambacho sisi huwa tunawaambia. Kuna wakati hawataki kumsikia msemaji, wanataka kumsikia Kisugu anasema nini kuhusiana na mechi ya Jumapili. Kuna wakati hawataki kumsikia msemaji, wanataka kumsikia Mzalamu anaongelea nini kuhusiana na mechi ya Jumapili. Kwa hiyo ndugu zetu wakina Godi, wakina Mwalimu Yanga wana kazi kubwa mno mno, kwa sababu mashabiki wao wamekuwa ni mashabiki mandazi, mashabiki supu. Umenielewa vizuri? Yaani mimi nakerekwa. Yaani tutoe tu timu na nini, lakini kuna wakati nafika nakerekwa.
Wao kama vijana wanatakiwa wachangie timu yao, si ndio?
Yes, timu yako imekupa ubingwa mara tatu. Umenielewa?
Dunia leo.
Imetoa mchezaji bora nani?
MVP wa nchi yetu ni Stephen Aziz.
Yes, Aziz Ki, golikipa bora ametoka kwenu. Simba hii ambayo
Golikipa kutoka Coast samani.
katoka Coast, alikuwa kwao, lakini walikuwa kwenye ubora ndani ya misimu mitatu.
Narekebisha kidogo, lakini mwaka jana alikuwa wa kwao.
Sijui unanielewa vizuri. Unashindwaje wewe mshabiki kununua tiketi kuisupport timu yako? Lakini bado tunarudi nyuma, chanzo ni viongozi, idara yao ya habari imekosa ushawishi. Believe me my brother.
Unazungumza Ally Kamwe na timu yake wameshindwa
Believe me my bro. Wamekosa huo ushawishi. Mimi nakwambia ukweli. Na ndio maana unaona wanatumia nguvu nyingi sana. Sana. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mashabiki wanawaangusha, inaonekana idara ya habari haifanyi kazi. Wanaangusha sana. Watoke huko kwenye mfumo wa bure bure, wasupport timu yao. Unaona? Sisi kaka hatuna makombe ndani ya misimu mitatu. Umenielewa vizuri? Tumekosa kila kitu.
mmefungwa goli 5, mmefungwa goli 2, mmefungwa Munde juzi.
Yes. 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 Mara tatu tumefungwa mara tatu mfululizo na mpinzani wetu wa karibu. Umenielewa vizuri? Lakini still Jumapili njoo hapa kwa Mkapa, uwanja unatapika. Unanielewa? Licha ya kufungwa hivyo, nenda kwenye mechi zetu, mashabiki wanajitokeza kwa wingi. Na kiingilio ni 10,000, sio 5,000, 10,000. Unanielewa vizuri?
Zege hiyo siku.
Sijui unanielewa ndugu yangu. Kwa hiyo kuna wakati hebu watoke huko kwenye huo ushabiki mandazi, ushabiki supu, watoke. Kuna vitu vya kuiga. Imagine sisi tumeshamaliza VIP Platinum zimeisha. VIP A zimeisha. VIP B ziko 50%, mzunguko uko 50%. Ina maana sisi mpaka kesho jioni tiketi zote ziko sold out. Kaka, hapo hatuna makombe misimu mitatu. Mungu katika nuru ambayo ametupa wana Simba ni kutupatia mtu kama Ahmed. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru jicho ambalo lilimuona Ahmed Ally. Ahmed sio tu msemaji ila ni kipenzi cha wana Simba. Ni msemaji ambaye kwanza anamheshimu yoyote, anamsikiliza hata kama unatoka Mbwinde umempigia simu, anateka sikio kukusikiliza. Unasema nini?
Ahmed Ally.
Sio, unanielewa kaka? Sisi watu ambao tumepata nafasi ya kuwa naye karibu tunamjua ni mtu wa tofauti. Na ninakwambia hata mashabiki wa Yanga au wakina Godi Yanga
Yanga, Mchome.
au hebu nitakata interview hii. Umenielewa? Kuna mashabiki wa Yanga ambao wenyewe wakikaa wenyewe wanajua yes, Simba Sports imebarikiwa kuwa na msemaji. Yaani hilo halina utata. Hakuna kaka. Yaani hakuna. Imagine tumekosa ubingwa, tumefungwa goli 5, tumefungwa goli 2, tumefungwa goli 1, lakini still msemaji wetu tunaye. Yaani anasema hapana, hii timu ni yetu, haijalishi kufungwa ni kawaida, kila mtu amefungwa. Kwa sababu hii au magoli yote ambayo ametufunga, hakuna kitu cha ziada ambacho hakuna historia ambayo ameiandika. Wao wametufunga 5-1, sisi tumepiga 5-0. Tukaja tukawapiga 4-0, tukawafunga 6-0, tukaja tukawapiga 2-0, tukaja tukawapiga 3-0. Sijui unanielewa?
Mnawadai historia yenu kubwa.
Bado sijui unanielewa vizuri. Anasimama na sisi anasema twendeni. Yana yeye ndo anatujengea sisi spirit ya kujiamini kwamba yes, hii ni Simba yetu, hatuwezi kuiacha. Sijui umenielewa? Kwa hiyo nunua tiketi ya Simba uangalie mechi ya Yanga bure.
Mbona kuniambie aliye pointi Ahmed Ally kwa nafasi ya usemaji, aidha mchukue dhambi zake ama akapumziki wapi dunia?
Nisikilize. Aliyompoint Ahmed Ally kuwa msemaji wa Simba, dhambi zake kuna mtu pale nyuma mwiko hana kazi.
Kazi yake atakuwa anabeba hizo dhambi za huyo mtu. Hana kazi. Au nyewe mnaona ana kazi? Hana kazi. Yaani hana tofauti na hana kazi.
Kuna mtu yuko nyuma mwiko.
Kwa hiyo kazi yake yuko free agent.
Hana kazi sasa hivi, yuko free yani. Hii sasa mbaya zaidi.
Ukitaka kumkodisha aje kwenye kitchen party chako anakuja.
Kwa
Hana kazi.
sasa hivi zambi za huyo mtu alimchagua Ahmed Ally
Za mtu ambaye alimpoint ama aliona jicho la Ahmed Ally, tutamkabidhi huyo mtu ambaye hana kazi kutoka nyuma mwiko.
kazi kutoka kule abebe zambi zake.
Sasa hana kazi mjini.
Ni nani?
Dunia hii
Nani hana kazi Yanga?
watu wabaya.
Yanga Ahmed Ally yuko Simba kule kuna Ally Kamwe. Yanga mnaye
Pale kulikuwa kuna wasemaji wangapi? Kuna
mkuu mwenyewe Ally Kamwe.
sasa hivi ndo mkuu.
Sasa hivi ndio
Kuna yule mwingine alisema ndiye ndo mkuu.
brother from another mother, nani kaka mkubwa nani?
Mtaje jina.
Bugatti. Jina nilipata tabu kulitaja. Manara ndo alikuwepo pale na Ally Kamwe. Baada ya kutoka kifungoni akasema ndo mkuu wa idara.
Yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi?
Kwa sasa kwa mujibu wa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, kwa sasa anabidi anasubiri uteuzi.
Sasa wakati anasubiri sisi tunampa dhambi azibebe.
Anasubiri uteuzi. Haya, anabeba mzigo wa kwa kazi anapata sasa hivi ni kubeba mzigo wa dhambi wa yule mtu aliyemchagua Ahmed Ally kutoka Azam na kumpa usemaji.
Sasa si una kazi? Na kama anataka mshahara tutamlipa.
Kabisa, kwa hiyo kazi.
Ili mradi atubebe tu hizo dhambi. Una shida gani? Sasa una kazi mjini.
Una kazi mjini. Haji sana Manara una kazi mjini.
Yaani yeye ni sana hali Yanga, yani na ana kadi. Sasa na mzee wa utopolo, shetani wa Yanga.
Hana kadi. Inawezekana kama hana kadi bwana, yule mtu mzito.
Aingie kwenye mkutano ule mkuu. Ana kadi ya wanachama.
Lakini huko sio nayo, huko alirudisha.
Arudishe wapi? Kadi yake nasoma namba.
Kwa hiyo huko kwenye mkutano mkuu akija kwenye mkutano mkuu huku
Tutamfukuza huko, hawezi kuingia. Kwa hiyo kule hana kadi, hana na hana kazi.
kazi. Kwa hiyo Zambia
Kwa hiyo hana utofauti na mzee wa utopolo au shetani wa Yanga. Tumalize interview isike.
namalizia bwana Ahmed Ally, unaiona Simba kama ikatafika muda Ahmed Ally anapumzika, unaiona Simba ikipata mtu mwingine bora kwenye daraja lake?
Ya. Kwa sasa bado. Bado sana.
Bado sana.
Bado.
Mnaye sana huyo.
Ya, tunaye na tunatamba naye.
Na achomoke.
Na hatutarajii aende popote.
Atarajia kwenda popote.
Yes.
Mwisho kabisa Mwarabu anakufa ngapi niambie? Au nyinyi mnashinda tu mnaenda robo makundi?
Magoli yoyote ambayo tutashinda kwetu yatakuwa ni faraja. Kikubwa tuingie tu ya makundi basi.
Asante sana KAY Mziwanda.
Shukrani sana. Asante.
Utavaa jezi gani?
Ya blue.
Kwa sababu
Mimi ni mtoto.
hichi kivumbi.